Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ninawaomba sana mkabadilishe mchezo. Mpira wa leo niliouona, hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima niwaambie ukweli. Kwa mpira wa leo niliouona, mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika.
Mimi nadhani Simba sehemu ambayo wanakosea labda pengine tuangalie kwenye beki zake, kwa sababu ukiangalia makosa yaliyofanyika kwenye mechi ya kwanza ya bao 5 ndio hayo hayo yalifanyika jana usiku. Beki ni nzito na moja kwa moja tunaona pengo la Erasto Nyoni, kwa sababu Wawa anashindwa kucheza mpira kama alivyokuwa na Nyoni. Kwa hiyo mwalimu akitaka timu yake ifanye vizuri aangalie beki zake. Magoli yanafanana na uchezaji unafanana, ina maana kuna kasoro kwenye beki zake.
Simba wanakosea katika sehemu ya defense. Kufungwa mfululizo katika mechi mbili kulitakiwa kuwapa somo ya kubadilisha namna ya kudefense na kuhakikisha kwamba wanacheza ile total football, kwa maana kwamba viungo wa katikati washirikiane na mabeki wa pembeni kuhakikisha kwamba wapinzani wao wanapokuwa wanatumia nafasi ya kupitia pembeni, wao wanakuwa karibu kuweza kuzuia yale mashambulizi ili wasiweze kufungwa magoli yaliyokuwa mengi. Lakini kitu kingine ni nidhamu ya mchezo ambayo walitakiwa kuenda nayo katika gemu. Wanakuwa wanajisahau na kuona kwamba timu wanayokwenda kupambana nayo ni timu ambayo iko katika level moja na wao, kitu ambacho ni tofauti. Timu kama ya Al Ahly ni timu ambayo ni kongwe kiasi kwamba inawazidi maradufu, kwa sababu ukizungumzia klabu ya Al Ahly barani Afrika ni timu ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo approach walioingia nayo kwanza ni kama wali underrate Al Ahly kiasi kwamba kama wangeingia na approach waliotumia kipindi cha pili, maana yake wasingeweza kuconceive magoli hayo yalikuwa mengi. Kwa hiyo ninaona Simba katika mechi ya marudio wanatakiwa wahakikishe kwamba wanaimarisha defense yao kuwa nzuri na wahakikishe kwamba viungo katikati kina Jonas Mkude na James Kotei wanafanya kazi zao ipasavyo ili kuweza kuzuia mashambulizi yasiwafikie kwa wingi hawa madefense ambao wanaonekana kuwa na wenyewe wanasuasua katika kutimiza majukumu yao ipasavyo. Kwa hivyo wakifanya hivi wanaweza wakapata matokeo yaliokuwa mazuri, kwa sababu katika mpira hakuna kinachoshindikana. Lakini kitu kingine ambacho nachokiona katika klabu zetu hizi au katika klabu ya Simba ni maandalizi ambayo walioyafanya kuelekea klabu bingwa barani Afrika yanaonekana kuwa hayakidhi level ya timu zinazoshiriki klabu bingwa. Ukilinganisha viwango vya wachezaji ambavyo ilivyowasajili inaonekana kuwa viko chini na viwango vya timu pinzani ambazo wanazokutana nazo katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ushauri wangu, wanapaswa kuhakikisha kwamba hata kama watakuwa wametolewa katika mashindano haya, watakapopata nafasi kwa mara nyingine wahakikishe kwamba wanasajili wachezaji wenye hadhi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika na si wachezaji hawa ambao wanaonekana kuwa hawana fitness ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwazuia wapinzani wao.
Ninawaomba sana mkabadilishe mchezo. Mpira wa leo niliouona, hamwezi mkachukua kombe la Afrika.
Bado naliona tatizo la Simba lilikuwa ni lile lile. Simba hawakuwa vizuri katika marking. Ukiangalia timu nzima ilishindwa kuwa na nidhamu ya ukabaji. Magoli yote yaliyofungwa utaona ni jinsi gani nidhamu yao ya ukabaji ilikuwa nzuri. Walikuwa wamewapa space kubwa sana Ahly kumiliki mpira, kitu ambacho tulikuwa tumekizungumza kabla kwamba Simba hawataki kuiruhusu Ahly icheze mpira kama kwa wanataka matokeo mazuri. Lakini kosa la pili, Simba hawatakiwi kuiacha, yani kuwa na watu ambao wanakuwa ni ball watcher, yani wanaangalia mpira badala ya kucheza kwa nidhamu ya kukaba. Na hiki ndio ambacho kimezidi kuipoteza Simba, kwa sababu ukiangalia mfumo waliokuwa wanacheza nao, mabeki wote na hata viungo walikuwa na Labda Kotei ndio nilikuwa namuona kidogo ana push katika marking. Umeona mpaka Mkude anatolewa, alikuwa ameshindwa kukamilisha yale majukumu yanavyotakiwa. Kwa hiyo hii ni tatizo kubwa ambalo Simba waliendelea kulifanya kwa kushindwa kwanza kuwa imara kwenye ulinzi, lakini pia wenyewe katika timu nzima kuweza kuwa na jukumu kubwa la kukaba, kwa sababu Ahly ni lazima wamiliki mpira. Yaani unapocheza na Ahly kama vile unacheza na Barcelona, kwamba wao wanataka wanakulazimisha wewe wao wamiliki mpira. Sasa ni lazima uweze kuhimili iko kishindo cha kuweza kuwapokonya mpira na kuharasi ule uwezo kata mpira. Kwa mwisho wa siku makosa yamezidi kuigharimu Simba na matokeo yamekuwa ni yale yale kwa makosa yale yale. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wanatakiwa kujitathmini kwa kina kuweza kuangalia. Lakini kwa sasa nachokiona pia Simba hawatakiwi kuelekeza sana nguvu kwenye mechi hizi, sababu tayari zitazidi kuwaondoa mchezoni kisaikolojia. Wanatakiwa sasa waangalie, lengo lao mama lilikuwa ni kufika group stage. Wameshafika group stage. Sasa warudi kwenye ligi. Baada ya mchezo wa jana, Ahly atacheza mechi mbili za ligi kabla kukutana na Simba, na hata kabla amefanya hivyo hivyo. Na ndio maana unaona jana baada ya kipindi cha kwanza kujihakikishia wameshinda, walitoa wale key players wao waweze kupumzika kwa ajili ya mechi za ligi. Ligi ndiyo kila kitu ya nyumbani. Simba ambayo wao hawachezi, wakikaa na wasubiri wapinzani. Kwa hiyo hili ni tatizo lingine ambalo watazidi kujiondoa mchezoni na matokeo yake wanaweza wakakosa vyote. Wakakosa lengo lao wanalotaka la kwenda kufika mbali, lakini pia kwenye ligi watakuja kupoteza zaidi kutokana na watarudi wakiwa akili yao haiko sawa, akili yao inawaza udhalilishaji wa matokeo waliopata kutoka katika mechi za Champions League.
Ni lazima niwaambie ukweli, kwa mpira wa leo niliouona, mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika.
Mi naona Simba sawa, wamefungwa magoli 5 mechi mbili mfululizo, lakini tukiangalia tunaona kwamba ni mechi zote almost wamechezea nje ya nchi. Kwa hiyo advantage kubwa wanaipata wapinzani wa Simba ni kwamba wako nyumbani, lakini na uhakika matatizo makubwa hasa yalitokea kwenye upande wa katikati pale. Kwa hiyo kulikuwa na hamna wachezaji ambao waliweza ku supply mipira hasa kutoka upande wa nyuma na kumpelekea Bwana Kagere na Okwi kule ambao kwa namna moja walikuwa wamebaki peke yao. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu ni ligi sio mtoano, basi Simba vile vile wana nafasi nzuri tu ya kuweza kurudisha nao mashambulizi hasa wale zile timu zitakapokuja hapa nyumbani. Ukiweka na mashabiki nadhani Simba watapata hamasa kubwa sana, na huenda hizo mechi mbili ambazo si wamefungwa bao 5-5 wakiwa ugenini, basi zinaweza zikarudi katika mechi zijazo za marudio, hasa wakija nyumbani.
Ukiangalia katika grupu D la club, nani Champions League ya Afrika, bado naona Simba wamecheza mechi tatu na wana point 3. Kwa hiyo ukiangalia kwenye grupu lao kwamba bado sio kwamba wameshaondoka kabisa kwenye michuano, na hata kocha wao alisema kwamba wana mechi mbili za nyumbani ambazo Simba mara nyingi anapokuwa anapocheza katika nyumbani, anapocheza nyumbani katika michuano kama hii ya kimataifa anakuwa na matokeo mazuri kwa upande wake. Kwa maana hiyo Simba atarudiana tena Al Ahly, na akirudiana naye akishinda au mechi zake nyumbani akicheza vizuri katika uwanja wake nyumbani anakuwa na pointi 9. Hesabu zinavyoonekana katika kundi hili, timu ambayo tayari kama vile inaonekana nafasi yake kubwa ya kuingia kwenye raundi inayofuatia ni Al Ahly mpaka sasa, kwa sababu wana pointi 7, lakini wanaofuatia ni AS Vita na pointi 4 na Simba na pointi 3, na Simba bado ana mechi moja ya nyumbani na dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo kama atapata matokeo mazuri pale, na maana atakuwa amepanda juu yake, na ana mechi pia nyingine ya nyumbani dhidi ya Al Ahly ambayo atarudiana nao wiki hii na weekend inayokuja. Kwa hiyo katika mechi hizo mbili za nyumbani Simba ambazo anapaswa kucheza, basi anahitaji kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani, na anapotumia vyema katika uwanja wake wa nyumbani, basi anakuwa na pointi 9 ambazo bila shaka atakuwa anaangalia sasa matokeo ya mechi nyingine ambazo zitafanyika kwenye kundi lake. Saula wana pointi 2 na wana mechi ya nyumbani wataenda kucheza na Vita kwa ijayo. Kwa hiyo mechi ndio itakayotoa msimamo wa nafasi ya Simba, kwamba Saula akishinda na maana anakuwa na pointi 5, na akishinda Vita basi anakuwa na Pointi 7. Kwa hiyo hapo Simba kidogo tena. Kwa hiyo mechi hiyo kwa vyovyote Simba atakuwa anahitaji hizo timu zitoke angalau sare, alafu yeye ashinde mechi yake ya nyumbani hapa ya Ahly. Kwa hiyo ninavyotazama katika kundi, bado kundi liko wazi kutokana na matokeo yale ya jana kati ya Saoura na AS Vita kwamba yameifanya Simba kuwa na uhai licha kwamba walifungwa bao 5 ugenini kwa Al Ahly.